Lakini pia katika vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe sana ni kuipigania dini ichukue nafasi katika jamii ili amani itawale, kwa sababu kinyume cha hivyo tutajihukumu sisi kwa sheria zisizokuwa za Allah, na inapokaa sheria isiyokuwa ya Allah mahali, uharibifu lazima upatikane, na mifumo mibovu ya kiutawala na kisheria lazima itutawale. Hilo ndio jambo ambalo halina budi. Leo hivi sasa sheria ya Kiislamu imetoa uhuru wa mambo mengi tu, lakini uhuru wenye mipaka. Kila mmoja yuko huru, lakini uhuru wake una mipaka. Na uhuru wenye mipaka ni ule ndio uhuru wa kweli, ndio unaoitwa uadilifu. Lakini uhuru usio na mipaka, hiyo ni dhulma na huo ni uharibifu. Sasa sisi tumeletewa kitu kinaitwa democracy. Democracy ni uhuru usio na mipaka. Democracy ni uhuru usio na mipaka.